Sasa lakini cha ajabu ambacho nilikiona kule kuzimu, nikitembea kule kuzimu, wale watu wananikimbilia mimi.
Okay.
Wanifuata, lakini mimi siwaogopi sababu niko kwenye nguvu nyingine. Wanifuata kana kama mimi ndio mkombozi wao, msaada wao. Lakini wameliwa nyama, wengine wanatoa funzo, wanadondoka funzo, lakini nilichokuwa nakishangaa, mbona hawa watu wamefikia mpaka hatua ya kukonda kiasi hiki, wengine wanamwaga mafunza, wameoza, mbona wanaongea? Mbona wazima? Naambiwa shetani, sauti inaniambia kupitia yule simba, shetani hawezi akagusa roho yangu mimi Mungu. Anagusa mwili lakini roho yangu mimi hawezi kuigusa. Kwa hiyo kinachoongea kwao ni roho. Mwili imeshatafunwa kiasi kwamba kama ukiwa duniani umeshakufa siku nyingi, huwezi kuishi na hali ile. Basi wanaishi kwa nguvu zile za giza sasa. Wakaanza nikimbilia, wanataka tusaidie, tusaidie, wananiambia. Wengine sasa ni wazungu. Wananiambia kizungu, mimi sijasoma jamani, hata kwa sielewi. Unaona? Wananiambia kizungu, wananiambia wengine Kiswahili, wengine wananiambia Kiruga cha Kiganda, wananiambia kwa lugha zingine Kisukuma na waelewa, mimi ni Msukuma. Etambere chake, twambere chake, wewe ule nkomoji wise, ule nkomoji wise, wewe ni msaada wetu. Ndio mkomoji wise.
Yaani hao watu wa kuzimu walikuwa wanaongea Kisukuma.
Wanaongea Kisukuma sasa.
Yeah.